Chitab Kalenjin tesetai tetutietab #Nenetesetai, kimite live eng kebeberta notok bo Talent Central, ako eng betutab rani kemite ak tienik King Kaka ak Kipsang. Icheket ko koicheren konekit collabo nebo tiendo Cherop. So ngot kotomo iwachen tienotok, imuch iwe YouTube isachan King Kaka ak isachan tiendo Cherop and then simuch iwachen eng yotok. Ako ngitinye tebutiet age tugul kora, imuch iwe Facebook page nebo Nenetesetai ak inde yotok tebutieng'ung asikemuch ketebe tienik chekitindoi eng betutab rani eng studio. Kora ameche abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket. Imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Kito neiyoe ko very simple. Idialeni kityo *448# kokonin 5 boxes. Boxes ichu kondoi rabisiek cheterter. Ilewen your lucky box, kokailewen your lucky box kolenjin enter M-Pesa pin, kotilin 50 bob, but imuchi ibelchigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. Good thing kora ko it's very instant, within 10 seconds kakoyokun message neng'ung'et nebo M-Pesa kokaibelchigei rabisiek. So testai ureren kityo urerietab box, idialen *448# ak ilewen your lucky box. Now tulikuwa tunauliza maswali, King Kaka.
Yeah.
Kuna mrembo hapa anaitwa Shabet Chiri Kale, the long awaited show, watching from Lesolet Londiani. Congratulations Kipsang for such a great move. The collabo Cherop you did is such an amazing thing. You and King Kaka. King Kaka also is such a great rapper. Kalenjin to the world. Haya, alafu kuna Saul Paul Kale, King Kaka is among the few talented Kenyan artists who are very humble. Hananga Maringo. Nampenda sana na please King Kaka, continue singing Kalenjin songs because we love you so much and the collabo, the song Cherop is amazing. Kipsang, tunadai sasa collabo na Khaligraph. Hiyo itaweza because umetuweka another level.
Hakuna kisichowezekana chini ya jua. Everything is possible. So like I said, when the time is right, everything is gonna happen.
Okay. Yvonne Soi, msalamie sana King Kaka. King Kaka ye udai is a father of nine. Is it true ama anakwanga tu ametuenjoy kama mafans? Please, I've been waiting for you to come to studio utueleze cause I'm your number one fan na nakupenda sana. King Kaka, you're very humble, very talented.
Hey, nine, upendi mchezo.
Father of nine.
For real?
Upendi mchezo.
Technically.
Okay.
So what happens ni there are my kids hapo, alafu kuna kids that I've taken under my wing ambaye nalea, nawapeleka shule, same, wanapewa same treatments na my kids.
Oh, okay. Oh, wow. Oh, wow.
Na, yeah, kama one of the kids ni mtoto wa house manager wangu.
Nine. Oh, wow.
She gave birth akiwa anaishi kwetu, akiwa anaishi kwangu. So hakukuwa na reason ya kumfukuza since she was so good to my daughter.
Okay.
Akimlea, akitake care of my daughter. She was really good to her. So tukaamua na mke wangu tukaamua si tulee huyu kijana. So the kid calls me papa, anaenda same school with my kids.
Oh, wow.
Na sasa ako 6 years, anaitwa Royal Sean.
Oh, wow.
Rafiki yangu sana. Yes.
Hey, so you're taking care of other kids.
Yeah, other kids.
And by the way, nimeona like you most of the time you like giving back so much to the society.
Sana, yeah.
Ni nini huwa inakudrive to give back to the society? Alafu there's also another lady, was she rapping or what? Ulimrudisha shule.
Dede, anaitwa Kanambo Dede.
Yeah.
Alikuwa mtaa. Now she's back to school. I asked her anataka nini. Nikamrudi tukamtafutia shule, anasoma sahi. Na ana achieve dream yake.
Wow.
Tunafurahi. I think the reason why napenda ku give back a lot is because when I was growing up, I didn't have.
Oh.
Si tuliishi, we were poor.
Really poor or humble? Acha kutumia poor.
No. Poor, poor. Mimi mamangu ameteseka. Si tumefungiwa nyumba because hatukuwa na rent ya 500. Nyumba. Mimi mama alikuwa anauza matunda industrial area.
Oh.
Anafungwa na City Council. Nilikuwa naenda hapa City Hall. Unajua cell zao ziko chini. Ziko basement.
Basement.
Na nilikuwa naenda natafuta madhe. Namuona, naambia mama, acha nikatafute doni kama nikutoe. Naenda nakopa kama 1000. Ndo nakuja nalipa atoke. Unaelewa? Na mimi nimefukuzwa shule juu ya school fees mara mingi. Kwa hivyo si ati ni I give up, I give back because Mungu amenibariki sahi. Na kama niko na uwezo ya kubadilisha maisha ya mtu, let me do it.
Like you've not thought of probably opening kitu kama foundation so that those well-wishers that would want probably to support your philanthropic nini?
Yes. Niko na foundation inaitwa Kaka Empire Foundation.
Oh wow.
Yes, na also we are very big on, we distribute sanitary towels to girls. Tuko na 32,000 girls under our program. Wanapata sanitary towels every month. Tuna make sure hawakosi kwenda shule. Umeelewa? And then niko na football league yenye iko Eastlands, 600 kids. Every time shule zinafungwa, there's a food program, wanakuja wanakula, wanacheza ball, wanafundishwa life skills. Umeelewa?
Yeah.
So vitu mingi zinaendelea.
Wow. That's amazing. Kori Ronald kale msalamie sana King Kaka na Kipsang. Kipsang, ulienda Australia na ukarudi. How was it? Please tell us because haujai tubongesha since then. Otherwise, maze, thanks for putting us international. Hey, okay.
Australia ilikuwa sawa, kimi komie. I had fun. You know, the whole essence ya kuwa msanii ni ku have fun. So I had a lot of fun. Kikituye ak mashabiki chechuket chemi Australia, people who are Kalenjin, non-Kalenjin wenye walikuja. And that was inspiring for me, to see different people, to see a Luo, a Kikuyu come to my show and come to me directly to say, mi ni Mkikuyu by the way, mi si Mkale, but I came here because of you. I love your music. Yeah, in as much as sisikii kenye unasema, but I love the melodies and how you do it. So that was inspiring. But I had a lot of fun. I met a lot of people. I made a lot of memories there. And I look forward to more shows. Yeah.
Okay. Hassan KE watching live from Kericho. Kalemi, I'm just asking after hiyo collabo ya Kipsang, King Kaka, who is next? Who is the next Kalenjin artist? Because sasa hatukuachili, you are ours and ours forever. We should call you Kipchumba.
Kipchumba inamaanisha?
Ulizaliwa
Mgeni, wageni wakikuja. Si ndio?
Either mgeni ama ulizaliwa hospitali or something.
Kipchumba.
Yeah, either mgeni ama hosi.
Oh. Yani ina involve to some, yeah.
An exotic place. Exotic people, exotic place.
Yeah.
So sasa tumeambiwa gana gani?
Kipkoech,
Kipkoech na
Kipkoech,
Kipchumba sasa.
Kipchumba.
Kipchumba. Tunaendelea tu before tumalize. Lazima tutoke na jina hapa. On doing more songs, most definitely. Hakuna limit. Mi Kipsang ndo hapa atani guide. Akiniambia twende hii njia, na mimi naishika hiyo njia tunaenda. Yes.
Kiplagat Tanui kale, so happy to see King Kaka. Muulize what informed the change from Kaka Sungura to King Kaka and what inspired him? Yeah.
Zamani ilikuwa ni Kaka Sungura. Na unajua ukigrow lazima ukubali growth. Unaelewa? Ukishakuwa king lazima ujikubali wewe ni king.
We ni king mbaya.
Si unaelewa?
Wewe unasema sasa mapesa.
Imeisha. Wewe unasema sasa mimi ni king sasa. Mambo ya sungura tumewa.
Tumewacha. Sungura alikulwa, alichinjwa akakulwa.
Ujanja iko bado, ujanja ni ya sungura.
Ame outgrow tu.
Ujanja ya sungura iko, lakini ni king sasa.
Okay, wow.
Yes.
Haya, Brian Cute kale watching from Eldoret, msalamie sana Kipsang na King Kaka. The collabo is all the way up. Guys, you're doing a great job. Kipsang, please, tunadai collabo moja na msanii anaitwa Tsunami. Inawezekana. Otherwise your vocals maze top notch.
Yeah, inawezekana. Tumeongea na Tsunami mara mingi. I think siku ile atakuwa ready ataniambia. Yeah, nilimwambia akiwa ready.
Doris, okay.
Yeah.
Doris Chepkorir, mgote sana King Kaka na umwambie tunaweza muita Kibet kama haezi mind. Alafu King Kaka, unaweza please support Kalenjin artists. We have so many Kalenjin artists who are very talented, but because hawana support they opt to sing Kalenjin music.
Yeah, ameiphrase vibaya. Because they don't have support wanaimba
Like anasema like unapata kuna wa Kalenjin artist, even Kipsang is one of them. Kipsang was okay, though Kipsang was not struggling, I'm just using an example. Ni mtu anaweza imba vocals like si lazima tu Kikale peke yake, ni mtu ako na talent. He can sing in English, he can sing in Swahili, but unapata like mostly kuna wale vijana huko mtaa wanaimba poa sana, lakini hiyo support ya hata tu kupenya tu kuingia kwa hii industry ya Swahili English si rahisi. So because anasema sasa since you have a production yes, is it possible you probably uplift such guys?
house. No, I think naambianga watu in life watu wengi sana wanapenda shortcut.
I mean, mi example yangu inakuanga a bit tough. Unajua mi pia mi ni mzazi, so kuna vitu zingine my daughters would ask na niwanyime, right? Just because I want them wa learn lesson.
True that.
And one thing naulizaga mtu akiniambia, "Hey, manze, si unisupport, mi sina A, B, C and D." Namuulizanga swali moja, namuuliza, "Wewe ulisikiaje, ulipataje mziki yangu?" Akaniambia, "Niliona kwa TV ama nilisikia kwa radio." And then namwambia, "So by the time wewe unadhani nilifanya nini ndio uipate kwa TV ama radio?" Because I worked hard. I worked hard. Unaelewa?
Yes.
Na sasa ujieke kwa position yangu. Mimi kila siku nakutana na watu 20, 30, 40. Ni support, ni support, ni support. Ndafanya kazi gani? Ndaacha kila kitu nafanya nianze sasa kusupport ama nifanye nini?
That is true.
Uongo ama ukweli?
Yeah.
But kuna ule mtu amejisupport to a certain level. It's easier sasa wewe uinuliwe.
Yeah, to another level.
Umeelewa? Than ukae useme tu ati, "Mi ni support, mi ni mnoma, nini." Because if I said that, mi ningekuwa mtaani saa hii.
True that.
Base, nasema tu, "Mi ni mnoma, lakini nataka pia nisupportiwe." Unaelewa?
Yani kama uko na hiyo talent, eventually utatoka.
yani Work, work. The world ita take shape na itakuinua.
True that.
It's so simple.
Speaking of that, Kipsang, in fact, amache ikochi advice these upcoming artists, those who have struggled, mtu anatoa nyimbo lakini at the end of the day mami ashiki kabisa. What's your advice and from your journey in music, relating with your journey?
I think nikiongezea kenye King Kaka amesema, music is sacrifice. I mean, hatungekuwa hapa kama hatunge take hiyo sacrifice. I mean, mi nishaifungiwa nyumba just because niliinvest kwa mziki. Just because nilienda nikashoot video na nikalipa producer. Mimi na watoto wangu, si mimi tu. Mimi na watoto, na nilikuwa na mtoto wa I think it's 7 months. Yeah, na nikafungiwa nyumba. So I had to go to my brother's place kwenda kulala kwa sitting room. So that's part of the sacrifice. Hakunaga kitu kuja in a silver platter. I mean, kama singefanya bidii nifike hapa, hata King Kaka hangenitafuta.
True that.
Now, the problem with young artists is being lazy. Just sitting down and thinking things will just happen. Things don't just happen. It's you to make things to happen. So, kot i tienindet neming'in ak itobotosi ibwoti ile nyone chito karon sinyokotoretin siiku tienindet, that is a wrong perception. You will not get anywhere. That one now is, that is the most brutal truth, I'll say. Wale wenye wanafanya nyimbo, chechobe tienwogik na haziendi mahali. Already you should learn that you're doing something wrong. Because when you do a song na haijaenda, you repeat another song and unafaa kulearn something from that. Either iyoe tiendo nekerkei ak chito age, anan iyoe tiendo ne unrelatable ak biik. Unaona, mziki, if I do a song and it doesn't do well, it's either you're doing something like somebody else who is already successful.
Yeah.
That is why yours is not going anywhere. Because people will relate you with the successful one. So people will rather listen to the successful one than wewe. Because, okay, what is the difference? Mimi najua so and so anafanya wimbo kama yako na anafanya vizuri zaidi kukuliko. Ama unaunda wimbo yenye hairelate na watu. Unaona? So you need to get your own niche, style yako. I mean, ukisikiza King Kaka utajua ni King Kaka.
Yeah.
Ukisikiza Kipsang utajua ni Kipsang. You know, when I came to the industry ya Wakale, I came with my own style. Hakunaga mtu mimi napiganaga naye hata kwa style, hata nikiimba yenye nakimbia mbio.
Yeah.
I sing it in my own way. Unaona? So mtu akisikiza ngoma yangu hivi, hata ikichezwa, hata bila video or anything, hata akisikiza ikicheza mahali, anajua ni Kipsang. So for the young artist, you need to identify your sound. When you identify your sound, that is your identity. That is how I will know that is, hiyo ni Jackie. Hiyo ni King Kaka.
True that.
Yes.
Yeah. So, chitab Kalenjin, ameche abwatun kityo kole kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Kito neiyoe ko very simple, idialeni kityo *448# kokonin five boxes. Boxes ichu kondo rabisiek cheterter, mara box number 1 kondo 300,000, mara box number 2 kondo 50,000, tiegei kityo box nekelewen. Kokailewen kolechin enter M-Pesa PIN, inde M-Pesa PIN kotilin 50 bob, but imuchi ibelchigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. Akere kotesetai kolanye kaitetab biik Cheibelchingei rabisiek eng nguni ko tesetai kolonye, kimite at 10,150 people chekakotestai kobelchigei rabisiek ako tesetai kolonye. So dialen kityo *448# ak ilewen your lucky box. Haya, kuna Dominic Kipngetich Rotich kale, "Hi King Kaka and Kipsang," kale, "Following the show live from Kericho. The show is so fine. Just but to mention Cherop song, I really love it. Congratulations guys, this song's creativity was on a high level. Mwenye alishoot hiyo video tunataka kujua ni nani because the creativity is so top notch. Alafu tunampea jina King Kaka Kiptoo 'cause yeye ni mgeni mkuu leo."
Okay, so sasa tuko na
Kiptoo.
Kuko na Kipkoech,
Kiwech,
Koech, Kipchumba,
Kipchumba, Kibet na
Kipchumba
Kibet na
Kiptoo.
na Kiptoo.
Kiptoo.
Yes.
Kiptoo inamaanisha mgeni mkubwa.
Yeah, mgeni mkuu.
Yeah.
Amesema mgeni mkuu.
Mkuu.
Mkuu yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, naziandika chini before tutoke hapa.
So who was anauliza nani ndiye aliwashutia hiyo video, the creativity and stuff was top notch.
Yeah, it's a visualizer. That's not the official video. It's just a visualizer. Mwenye alishoot anaitwa Steve Mugo, a very good friend of mine.
Okay, wow.
Yes, so he's also the same guy ambaye alikuwa DOP wa
Monkey Business.
Monkey Business. Na yeye ndo shoot most videos za Kaka Empire.
Oh wow.
Ukiangalia video zote, actually zote za Femi One, utaona Steve Mugo, ama zangu utaona tu Steve Mugo. Yes.
Okay. Willy Boy kale watching nikiwa Eldoret, Mailinene, msalamie sana Kipsang na King Kaka. Tuko ready sana kuwa support wadau, yani the collabo ya Cherop imeweza kuruka. Otherwise King Kaka tunakupenda, one of the most humble artists I know in Kenya. Na jamaa ako na pesa, msimuone hivyo.
Hii mambo ya pesa hii.
Hii pesa bro, hii pesa bro
Hii
Mjue sasa
tukitoka.
pesa, hawa watu walijuaje uko na doo? Na tugawie kidogo.
mkiendelea kusema hivyo KRA watanitafuta bana. Mtaharibu kitu nzuri.
Yeah.
KRA msisikie huyo. Hiyo ni mambo tu yake, sijui ametoa wapi.
Aya, kuna Linus Kurgat show, the show ya leo ni moto sana. My big question to Kipsang is that anaweza raise upcoming artist because he's so talented. Kipsang, please, can you unaweza shikilia hawa mavijana wenye ni upcoming at least wafike mahali ama?
Mimi I think yeye anasema in a perspective maybe hajaona, but nimesupport wa vijana kadhaa wenye wako already. Kama Elvis Hearts, Captain 54, Kitalian Boy, who else? Yeah, I think hao tu ndio wametoa nyimbo. And I think hao wanajulikana sahi. I think when I met them hata hawakuwa na hata 1000 subscribers, and I think most of them wako more than 30,000 right now. Yeah, so hiyo ni mikono yangu hapo. And kuna wengine hawajatoa nyimbo, kuna wengine nimewasaidia but maybe wajapata pesa ya video or something ama wanajipanga. You know, one thing mi husemaga, mi huambiaga wasanii, I will assist you where I can.
Yeah.
But place ingine nataka usikie uchungu pia hata wewe. You know?
Ujitume.
Yeah, I can come to studio, we can do a song, a nice song, na nikuambie video wewe jipange. Because I want you to feel the pain so that you push the song. Yeah.
Okay, Linus Kurgat kale msalamie sana King Kaka na Kipsang. King Kaka, unaweza ongeza hizo majina tumekupea hapo mbele Kurgat. Naona inaweza weza sana. Alafu pia please unaweza nirapia kiasi tu hiyo song ya Cherop hapo venye ulisema painting.
Lakini sasa hii ni Charlie, kwa nini namuimbia nyimbo ya Cherop?
Maybe ako na galdem wake hapo.
Anaitwa Cherop.
Maybe ako na Cherop, labda ako na Cherop.
Labda kuna Cherop anataka kuambiwa wewe ni painting mama.
Kuna mahali nasemanga Mungu ni fundi. We ni painting.
Oh, okay.
Painting fulani.
Okay, so si painting.
Cherop. Sikuwe painting mami. Painting wangu, unaelewa? Yaani kuna painting alafu Mungu ni fundi.
Aya, hebu sura rap hapo hivyo.
Yaani Cherop ni kama painting fulani. Unaelewa? Akai real, it's like a painting. She's so beautiful.
Wow.
Anakaa kama painting. Unaelewa? Ndio hivyo.
Haya, sawa. No wonder huyu alikuwa anaitwa nani? Kurgat hapa amesema, yeah. Hadi amesema I wish ningekuwa rapper ka King Kaka.
Alafu kuna mahali nasema wakiongea mbaya waikome. Your skin ipelekwe shule waisome.
Wow.
Yaani skin yake ni laini, inafaa ipelekwe shule.
Waiongelelee, waisome.
Mistari yenyewe, we ni scriptwriter, mistari imeenda shule. Haya, mpoa wenu msalamie sana Kipsang na King Kaka, waambie please hiyo kolabo ya Cherop haitoshi kabisa, please waendelee kutoa other collabos ya Kikale please. Is that possible, King Kaka and Kipsang?
Yeah, hakuna kitu isiyo possible, so when the time is right, we are down for that.
Aya, Material Tap Arap Tirgaga. King Kaka anatudanganya ati amedai amempatia kolabo Kipsang juu ni beshte yake. Mi najua Kipsang ataki, mi najua King Kaka hataki kufanya kolabo na vienyeji. Seriously, kwani Kipsang si kienyeji?
Kwani mimi si kienyeji?
Hapana,
Lakini ukipata kienyeji unaweza fanya kolabo.
so unajua nilijua Kipsang aje?
Kienyeji ni nani?
So there's a guy ana shoot video anaitwa Jani.
Yeah.
Sawa? Jani alishoot video ya?
Ile ya betut agenge kityo.
Niliipenda, sielewi. Si nilikuwa nyumba na bike.
Yeah.
Right, nikaiona nikaipenda and nikaweka hadi kwa playlist. Sawa, sikuwa namjua. Then nikaitisha namba yake kutoka kwa, nikaona tuko na mutual friend. Kuna msanii anaitwa Mesh.
Mesh Mfalme,
Mesh
Oh,
Timur.
Mfalme, Mursik, Team Mursik.
yes. Yes.
Yes. So nikamwambia Mesh, naona uko na Kipsang, nipe namba yake. Na nikampigia, nikamwambia, hey, ngoma yako ni noma, nimeipenda, iko hata kwa playlist yangu.
Yeah.
One day tutafanya ki?
Kitu.
Na hiyo ilikuwa ni kitambo.
That was kitambo, hata hao wanajua nyimbo yenyewe ni ya kitambo.
So vile nilikuwa naandika zile possible collabos za album yangu, kwa nimeandika featuring Kipsang, hata sikuwa najua tutaimba nini.
Yeah.
So nikampigia nikamwambia, Kipsang, ile time imefika, tuende studio hii wiki. Na tukaenda tukarekod Cherop, na saa hii tunaona all the love, na saa hii niko hapa, nani alidhani nafika Kass TV?
Haya, kuna Silas Kips, msalamie sana Kipsang na King Kaka, please ask Kipsang. Kuna kolabo walitoa na Second Junior na hatujawahi ona kwa YouTube. What really happened?
Collab ilifanyika, kompyuta ikacrash kwa studio. So either turudi studio turekodi wimbo ingine. Yeah, kompyuta ya Weso ili crashigi, so the song went. So unajua muziki ni vibe. Mkirekod wimbo saa hii it's a vibe. Like hata nikirudi saa hii na King Kaka tu record wimbo ingine, iweze sound kama Cherop. Hata tukirudia Cherop ingine iweze sound the same.
Yeah.
True.
Yeah, so it's a vibe. I think venye hiyo project ilipotea now, you know that laziness ya kurudi tena kurecord. Yeah, but I think in the future maybe tutafanya. Yeah.
Mamkevo, usalamie sana Kipsang na King Kaka, ni watu nawapenda sana, very serious family men. Otherwise, please, can you advise this young upcoming artist on how the right path they can follow in music so that at least pia wapenye in future?
I think tu ni two things, eh? One, as much as tuna entertain watu, lazima ujue hii ni biashara. At the end of the day ni biashara. Ukilipa producer, andika ni pesa ngapi umelipa.
Yeah.
Ukilipa music video, jiulize hii pesa itarudiaje. Na ukipata pesa, tafadhali invest. Sababu unajua you'll not be famous forever.
True that.
Na utakuwa number one forever. Unaelewa? Hivyo tu ndo dunia iko designed. So take your money, invest. Fanya, fungua mabiashara. Ndio ukienda interview waseme uko na pesa mingi.
Kaa King Kaka hapa.
Unaelewa? Unaelewa? But bottom line ni chukua music business kama biashara ingine yoyote. Assume umefungua duka, utacheza nayo, si ndio? Na umenunua mayai unauza. Lazima ufanye stock, ujue ni lini ndaongeza ni nini, nini ndafanya customers wakuje wengi. Ni hivyo, it's a business. So how do you attract more people and how do you keep the business afloat and how do you make more profit?
Yeah.
So watu entertainers wengi wassume, si naimba tu. Unajua initially when I wanted to start music, mi mama yangu alinikataza.
Nishakuwa celeb.
Sababu unajua nyumbani kwetu mi ndio genius, right? So ilimuuma sana. Alafu mi ndio last born. So mandugu zangu hawakufanya vizuri sana shule. So mi nimepata good grade. Alafu sasa nimemwambia mi nataka kuimba. Yeah, tukakosana kwa nyumba nini. So mi nikaanza kuimba kisiri. Lakini naenda university. So siku moja ametoka shule, Amefungua TV ananiona kwa TV naimba.
Anashangaa.
Akapiga simu akaniambia, "We usiingie kwa hii nyumba. Nilikwambia nini juu ya kuimba imba kwa hii nyumba?"
Yeah.
But siku hizi yeye mwenyewe ananiuliza, "Nimeona Cherop imetoka." Siku hizi yeye ni fan, eh.
Yeah.
Sababu hiyo kuimba imemjengea nyumba, kitu yote anataka anaweza pata sahi. Siku moja nilikuja nyumbani nikamwambia mama, sasa hii kazi yako ya kusumbuana na City Council nataka uache, we kaa, ukihitaji kitu yote nipigie.
Imetosha. Wow. Wow.
Yes. Na ni mziki tu. Yes.
So probably Kipsang, your advice?
My advice ni venye tu King Kaka amesema, mziki is a business. Mziki is not just kuentertain watu na kwenda kudance kwa stage na kukuwa famous. No. When you treat it as a business. Hata mimi mwenyewe sifanyi kazi ingine, nafanya kazi ya mziki. Kazi yangu ni mziki. Like I normally meet different people, anakuuliza unafanya kazi gani ingine, nawaambiaga hapana, hiyo kazi yenye unaniuliza ingine ndio hii. Yeah, this is my alternative job. This is the job and this is the alternative one. So mimi ni mfanyibiashara wa mziki. So mimi naweza sema learn to monetize your product. Yeah, don't just sing. I know kwa industry yetu watu wanaimba tu. You know, people want to be famous.
Yeah.
But, you know, you could be famous and na huna kitu. And, you know, that is the sad situation ya wasanii wa zamani huko nyumbani. Unapata wengi wana struggle mpaka saa hii.
Yeah.
Wengi wanaishi very devastating life because hawakumonetize. They did it for art and fame. Sasa sisi wenye tumekuja na tukafunguka kidogo, tulikuwa na akili kidogo, tumeapply sasa hii kitu ni biashara, si kuentertain tu.
True that.
Know your value. I think that's the bottom line. Know your value. Hata hizi show tunaenda, know your value.
Yeah.
Don't allow someone to call you into a club or into a show, into a concert and pay you 10,000 shillings. Utoke all the way from Bomet, Kericho ama LD for 10,000 shillings.
Yeah.
Look at it on a brighter side. Yes, you get paid maybe 15K. Ukikuja Nairobi lazima ukule, lazima uvae, lazima upige sherehe.
Yeah.
So by the time unarudi, unarudi na pesa ngapi? So know your value.
Yeah.
Yeah, as an artist, monetize your content, jua ni biashara na ujue value yako ni gani. Yeah, so that whatever you're getting into, you know exactly what you're going to get paid based on the value of your product.
True that.
Yeah.
Hassan Rono Kirui, msalimie sana Kipsang na King Kaka. King Kaka, umesema Cherop is your first song kwa album yako. Please, tunaomba ukuje ulaunch your album huku LD. Alafu pia, are we going to get more collabos from other communities ama itakuwa tu ni hii ya Kikale and then you shift again to Swahili and English?
Mi kwanza Eldoret holds a very special place in my heart. Nimefanya mpaka ma album launch zangu in Eldoret. Kuna album yangu inaitwa Eastlando Royalty. I did one launch huko as well.
Yeah.
Nimekuwa nikifanya gigs every year in Eldoret. Hao wanakuanga stronghold. Eldoret ni stronghold yangu.
Yeah.
Na nawapenda sana yani. Most definitely nimependa experience tumefanya na Kipsang. I would definitely want to do more Kale vibes and songs.
Okay.
Unaelewa? Yes.
Aya, MC Kipkorir Rotich, mbona Kipsang uliweka dread? Otherwise vocals tu iko tu sawa.
Kuwa msanii ni an experience. And kuwa msanii, you keep on rejuvenating all the time. Lazima you transition. Unajua ni sanaa.
Yeah.
So hata dread ni sanaa. So mi ni msanii, napenda sanaa. So hata nikivaa kofia hivi, hii ni art. Nikivaa t-shirt mrefu hivi, hii ni sanaa. So kila kitu what I do is just art. Yeah, I experiment.
Yeah.
Yes.
Okay, Sharon Chebet, please, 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 ambia Kipsang na King Kaka waimbe hiyo song ya Cherop. At least tusikie vocals zao. Otherwise, I love that song. Thank you so much, King Kaka, kwa kukumbuka sisi Wakale. Kipsang, you have really raised our bar in music industry.
Asante sana.
Tuko na zawadi hapa kabla.
Hebu imba. Oh, Cherop. Oh, hey.
Kotko mainye.
Kwanza niko na zawadi.
Uko na zawadi?
Yo, yo, hii lazima mpaka nifungue.
Mtu wangu ako pale ameniletea.
Mafans lazima mpaka muangalie hii gift.
Alisema lazima ufike.
Yo, hey, thank you King Kaka, you're the best.
Cherop.
Sasa mimi nikubatize jina gani kwanza? Yo.
Ah, bas.
Wow, angalieni zawadi from one and only King Kaka. Thank you so much.
You're welcome.
Yeah.
Nashukuru.
Sijui muimbe hiyo simu.
Unaona ni rangi ya chama?
Imagine.
Yeah, nilijua.
Yaani umejua hii ndio color yetu.
Hiyo najua.
Rangi ya serikali.
Kabisa.
Sasa Jack kuona pale. Jack ndo mtu wangu wa ndani alisema lazima leo.
Oh, Jack, thank you so much. Jack.
Lazima watu leo wapige drip.
Thank you so much. Sasa na watu wakitaka kai, because najua sasa mafans sahii wameanza ku, you know.
Hiyo tulikuwa tumefikiria Jack tufanyaje?
Jack, jina gani? Birgen Jack. Birgen Jack ndiye amefanya hii kazi, so please Instagram pale mumDM na mtapata Cherop. Okay, mtuimbie Cherop.
Si ndio?
Oh, okay. Kotko mainye, mamiten age, woi Cherop nenyun. Mangen ale kikiyain sait ata, woi Cherop. Kotko mainye, kotko mainye, kotko mainye, ko mamiten age, woi Cherop. Woi Cherop. Woi Cherop. Woi Cherop. Yeah.
Alafu sasa King Kaka anaingia hapo, eh?
Na ukiweka IG no filter.
Ingia sasa.
Roho safi, pamba na filter. Ukiwa LD ndani nafika. Sasa mtu kawe aje nitaficha. Tangu nikujue umenitransform. Heshima uko nayo kwani ume come from?
Hey, wow, amazing. So bado tutapata performance yenu, right?
Tutajua.
Live, live, live. Tunataka performance.
Tuongee na manager.
So chitab Kalenjin eng studio eng betutab rani ko kakimite ak tienindet King Kaka ak Kipsang. Ako ameche abwatun kora kole kitesetai kekoitoi rabisiek eng kabelik cheibeljingei eng urerietab box. Idoleni kityo *448# kokonin 5 boxes. Kokailewen your lucky box inde M-Pesa pin kotilin 50 bob, but you can win from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. So right after this, kebendi kenyoru news and then kenyoru performance from King Kaka and Kipsang. Ak kora top 10 countdown coming up after that. See you in a bit.